Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo Zuchu bwana ameamua hapa kutupostia ni mionekano tu. Ameamua kutupostia mionekano tu. Jinsi ambavyo Zuchu bwana akivaa anapendeza. Ndio ile unasikiaga kwamba nivae nguo gani nipendeze, nitoke mtoko gani nivutie. Sijui ndo unaimbago huo, unaimbago hivyo huo wimbo ni zamani sana. Takriban miaka kadhaa imepita. Tulikuwa tukiimbaga hizo, nivae nguo gani nipendeze, nivae mtoko gani nivutie. So Zuchu hapa katika akaunti yake ya Snapchat amevaa nguo fulani hivi na amependeza kweli kweli. Unaona bwana. Zuchu, watu wanasema kwamba hizi nywele zimemharibikia, lakini mimi naona kama mbona kama ana bamba fulani hivi. Mbona kama ana bamba fulani hivi, mbona kama yuko good, yuko fresh tu. Unaona bwana, sikubaliane na wale ambao wanasema kwamba Zuchu kaharibikia. Mimi nadhani kuharibikia kwake ni kwa sababu kuna nguo fulani ambazo anakuwa anazivaa ambazo haziendani na hizi nywele zake, lakini kuna nguo zingine ambazo anakuwa anazivaa zinakuwa zinaendana kweli kweli na hizi nywele zake. So mimi nadhani hizi nywele zinabagua nguo. Kwamba bwana ukivaa nguo fulani basi hizi nywele unakuta hazikubaliani na zile nguo. Kwa hiyo Zuchu anaharibikia. Lakini akitupia nguo fulani pia unakuta zile nguo bwana zinaendana kweli kweli na hizi nywele. Let's say kwa mfano hivi ambavyo asivyo anaonekana hapo. Kishati fulani hivi ki white, kikaptula fulani hivi rangi sijui ya pinki hii tunasema, na kicheni chake fulani hivi, miwani zake meusi, glass, unaona anapendeza kweli kweli, au sio? Ya, hapo unaona alivyopendeza, amewaka kweli kweli. Kwa mimi nadhani ni aina fulani ya nguo ambazo ya Zuchu anakuwa anazitupia, unakuta haziendani na hizi nywele, lakini akivaa nguo kama ambavyo hapa alivyovaa hiyo white, unakuta inaendana kweli kweli, inaendana kweli kweli na nywele. Zuchu bwana ni mzuri, tuacheni masiala. Mtoto fulani hivi natural, mtoto fulani hivi simple, mtoto fulani hivi asiyekuwa na mambo mengi. Kama hapo unamuona ametupia zake tu simple na nini fresh, hana mambo mengi lakini fresh. Unaona bwana, macheni cheni mengi hana na nini, yani mtoto fulani hivi natural, wanaita ni kuku wa kienyeji. Unaona bwana, kuku wa kienyeji. So yeah, nitakuwekea video hapo utaziangalia ambazo Zuchu bwana akaweza kuziposti kwenye Instagram yake, lakini pia kwenye Snapchat yake. Hapa naona alikuwa akiwajulisha mashabiki kwamba bwana atakuwa na Wasafi Festival, lakini pia atakuwa na show Uganda, atakuwa na show Dar es Salaam mwezi wa 12. Inavyoonekana Zuchu ni mchaka mchaka kwa kwenda mbele.
So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu. So you can
So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu.
So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu. So
Hello my beautiful people, it is me again. So tarehe 2 ya Disemba tunakutana Wasafi Festival Dodoma, and Kigali is actually on 6th of December. So kindly Kigali, get your tickets and let's meet at the BK Arena at the Global Citizen Festival. And tarehe 16 on 16th of December we met in Mayotte. I will be performing live in Mayotte. The schedule coming soon. I will be posting it on my feeds. So kindly, the country I mentioned above, kindly get your tickets and let us meet where I mentioned. I love you. Bye. Dodoma, your first. Tukutane tarehe 2 Wasafi Festival, baby.
So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu. So you can
So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu.
So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu. So you can.
Said couldn't get Michael Kors if you was fucking Michael Kors. So big, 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 big shamba boy, how big is you?
I'll bring you your food menu so you can have
Give me all your money and give me all your resident and slap it on the ass, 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 ass.
So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu so you can have
Good. So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu.
Good. So do we stand here for the menu?
Okay. So you can stand here for the menu. Drink menu, I'll bring you your food menu. So you
Hello my beautiful people, it is me again. So tarehe 2 ya December tunakutana Wasafi Festival Dodoma, and Kigali is actually on 6th of December. So kindly Kigali, get your ticket and let's meet at the BK Arena at the Global Citizen Festival. And tarehe 16 on 16th of December we met in Mayotte. I will be performing live in Mayotte. The schedule coming soon. I will be posting it on my feeds. So kindly, the country I mentioned above, kindly get your tickets and let us meet where I mentioned. I love you. Bye. Dodoma, your first. Tukutane tarehe 2 Wasafi Festival, baby.